أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Anaitwa Sadiki Mudhihiri wa kwa Mkono Handeni, Tanga. Anasema naomba kumuuliza shekhe, nimeswali na nguo kwa muda wa siku 3 nikagundua kuwa haikuwa na udhu tangu siku 3. Je, ni ipi hukumu yangu? Karibu sana shekhe.
Naam, huyu ni mfano wa huyo ambaye ameuliza swali la kwanza, ila yeye huyu ni kamba kaswali na nguo ambayo ni si tahara.
Sahihi.
Sharti za kukubaliwa swala ni lazima mtu aswali na nguo ya tahara, kama vile mwili wako wa tahara na nguo unaoswalia pia iwe ni tahiri. Kwa hiyo yeye huyu bwana anasema kwamba aliswali naye pia ikawa hakujua kwa muda, unaona, takriban siku 3, unaona.
Ndio. Sahihi.
Sasa je, swala yake ni sahihi? Wanachuoni wanasema kwamba swala ni sahihi kwa sababu kuwa umejua hakubatilishi swala.
Sahihi.
Na dalili ya hili wanasema kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na masahaba, yeye akiwa ni imam, lakini bahati mbaya ni kwamba kumbe alivaa viatu, ni sehemu ya nguo au kiwiliwili chake kimestiriwa na viatu vile, kama vile ilivyokuwa nguo nyingine, lakini viatu vyake kumbe vilikuwa na najisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndani ya swala, wakati anaendelea kuswali, aliteremka Jibril alayhi salam akamuelezea hivyo kwamba viatu vyako haviko katika tahara, vivue.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amevivua, unaona.
Ndio.
Na masahaba nao kwa kupenda mwenendo wa Mtume waliona ni sehemu ya ibada, wakavua viatu.
Mvua.
Lakini sasa Mtume hakuvunja swala, aliendelea kuswali mpaka akatoa salamu kuonyesha kwamba kaswali na viatu hajui kama hivi haviko katika tahara, lakini swala haikuvunjika, swala imetimia.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo huyu hakalifishwi nje ya uwezo wake, kama vile yule mtu wa mwanzo tulisema kwamba swala yake ni sahihi, na huyu pia wanachuoni wanasema swala yake ni sahihi. Wabillahi tawfiq.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.